Naitwa Henry Kileo, ni mbunge wa wananchi wa jimbo la Mwanga, lakini pia ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kinondoni pamoja na pia ni katibu wa Dar es Salaam Kuu. Mafuriko imekuwa ni changamoto kwa Dar es Salaam kwa miaka yote. Yaani kila mvua inaponyesha na ikawa ni mvua kubwa iliyopitiliza, ni lazima mafuriko yatokee Dar es Salaam. Na ni lazima kutokee changamoto kubwa za barabara kuharibika, changamoto kubwa za barabara kutokupitika, changamoto kubwa ya wakazi mbalimbali kupata adha ya usafiri kutokana na mvua. Lakini hii yote kutokana na miundombinu hafifu. Yani sidhani ukimuuliza mtu yoyote ama ukimuuliza kiongozi yoyote wa serikali kwamba Dar es Salaam kama ina master plan. Kwa sababu ili vitu kama hivi visiweze kutokea mara kwa mara, ni lazima kuwe na master plan ambao tunajua kwamba hapa tuna plan hii mifereji hii itatoa maji huku, itapeleka huku, maji yatakutana huku, yataenda labda baharini kwa pamoja. Lakini mwisho siku hivyo vitu sidhani kama vipo. Kama vingekuwepo na vikafanyiwa kazi, Dar es Salaam tusingeona ile changamoto ambayo iko pale Jangwani. Pale Jangwani kumekuwa ni tatizo kubwa na kumekuwa ni kero, na Jangwani ndio tunasema ni lango kubwa la kuingiza watu mbalimbali mjini kuja kufanya shughuli zao mbalimbali za shopping, za kibiashara, kufanya biashara mbalimbali, wanaotoka nje ya nchi na wa ndani ya nchi, wengi wanapitia katika hili lango. Sasa ukikuta sehemu kama pale Jangwani kuna mafuriko yametokea, maji yamejaa juu, yamezuia barabara ipitiki, inakuwa ni tatizo. Na tatizo hili halijaanza leo wala jana. Ni miaka tu hivi karibuni. Kwa mfano, mwaka 2011 kuna changamoto ilitokea pale Jangwani, ile bonde lote la Msimbazi. 2014 alikadhalika changamoto ikatokea kwenye jangwa hilo hilo la Msimbazi. 2017 imetokea, 2023 pia tuko kwenye changamoto hiyo hiyo. Na kila kiongozi akienda pale anakuambia eneo hili litabaki kuwa historia. Hebu tuonyeshe thamani ya eneo husika kutokana na mapato yake yanavyoingizia serikali na watu mbalimbali wanavyoingiza kipato. Tuifanye ile sehemu pale pia itakuwa sehemu ya kitalii, inawezekanika. Hebu tuwe na maono makubwa. Kama nilivyomsikia tena sijui waziri gani akasema miaka 100. Yes, tuwe na maono hayo makubwa. Tunapofanya kitu tusiangalie kesho, tuangalie miaka 100 inayokuja mbele. Tutakuwaje sisi tutakapokuwa tupo, kizazi chetu kitakapokuwa hakipo. Yani vitu viishi. Tusitengeneze vitu ambavyo va kushinda leo, kesho hakipo.